Kwanza, kwa nchi yetu ya Tanzania waandishi wa vitabu ni wachache. Ni wachache kwa sababu wengi ni wavivu wa kuandika. Lakini kibaya zaidi pia hata wasomaji wa vitabu ni wachache. Kimeandikwa lakini huenda wengi tusiende kukisoma. Ndugu zangu, kila siku tuna misemo tunaisikia kuwa maarifa yamefichwa kwenye vitabu, kuwa vitabu ndivyo vina maarifa yote. Hapa mchungaji wetu anayo mambo mengi, lakini hutakuwa na muda ukakaa akakusimulia, akakuelezea, ukajifunza juu ya hayo alionayo katika kichwa chake. Lakini kupitia kitabu hiki tunaweza tukapata tukajifunza. Watu wengi ukiwaona viongozi wengi na watu fulani katika nafasi mbalimbali wana upeo mkubwa pamoja na hekima za Mungu, lakini Mungu anasema elimu inaongeza maarifa. Wengi ni wasomaji wa vitabu. Kimkuta mtu anayesoma vitabu, unasema huyu hekima hizi ametoa wapi? Huyu busara hizi imetoka wapi? Huyu ujuzi huu umetoka wapi? Na maarifa yake mbona ametofautiana na wengine? Yote yanapatikana kwenye vitabu. Dunia ina watu ambao wana maarifa makubwa mno, wana ujuzi mkubwa mno. Hatuna namna ya kukutana nao mahali walipo, tunakutana nao kwa vitabu walivyoviandika. Wameweka kule yale wanaoyafahamu ili yawasaidie na wengine kuongeza ujuzi, kuongeza maarifa, kuongeza elimu na vitu vingine. Kwa leo sisi tumepata zawadi ya kitabu kizuri kutoka kwa mchungaji wetu. Nitoe wito tukasome. Wakati fulani unasoma kitabu kimoja, yani unakiona ni kizuri, ungetamani kila Mtanzania akisome. Lakini unasema nitawafanyaje, watu wenyewe hawataki kusoma. Hata ukiwagawia hivi mmoja mmoja, kitafuta baada ya muda kila mtu kaweka kwenye shelfu, hamna aliyesoma. Lakini niendelee kutoa shime kwenu. Siri ya maarifa ipo kwenye vitabu, tutumie siri hiyo kuongeza maarifa.